Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kijiwetanga eneo la Malindi kaunti ya Kilifi sasa wanalalamikia kukosa umeme kwa kile wanachokitaja kuchangiwa na utepetevu wa kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC. Wakazi hao wamedai pia nyaya za umeme zinaelea chini zaidi karibu na miti, hii ikihatarisha mtazamaji maisha yao. Wakazi wa kijiji cha Kijiwetanga eneo la Malindi kaunti ya Kilifi wamejitokeza kulalamikia kwa kile wanachodai kuwa kukosa umeme kila mara. Wakazi hao wanahofia maisha yao haswa msimu huu wa mvua. Wakiongozwa na kapteni mstaafu John Kai, wakazi hao wamesema kuwa wamekadiria hasara nyumbani kwao kutokana na kile wanachodai kuwa ni utepetevu wa kampuni ya kusambaza umeme ya KPLC.
People came around. Kenya Power and Lighting Company people came around. At least the locals within here, and by the way, we are in Kijiwetanga, along the Kijiwetanga Jacaranda Road, on the second row of the road as you head to Jacaranda. So when they came, we temporarily got power back. I think it lasted for less than an hour, then it went off. On the same Thursday, when we called the call center, they said that the problem had been identified and had been sorted out, and in fact, the reference number had been closed.
Hiyo shida ya stima, mi sahii si sahii nimeanza kusumbuana na watu wa stima Malindi. I remember 2018 kuna mtu aligongwa na stima hapo kwangu kwa site, kwa nyumba, na nilikuwa nimefuatilia kama wiki 3 wakuje warekebishe hiyo waya. Kila siku wanasema tunajua tunakuja. Hiyo ndio slogan wanakuanga nayo, tunajua na tutashughulikia. Mpaka siku ile huyo kijana aligongwa na stima na nikawa nagharamika kumpeleka hospitali atibiwe na nini, ndio walikuja. Na hata hiyo yenyewe nilihave kufuatilia Nairobi na call center, nikawauliza sasa, mnagoja kifo ndio mkuje? Kama mmeona hapa, sisi stima ziko on and off. Hata vitu zetu kwa nyumba yani haziko, ziko tunaweka hizo hata fridge guard, but hata hatuziamini because hata sasa hii ukienda hata town kuna huu moto wa Malindi, utaambiwa moto wa Malindi, like hata it is not even safe kuacha mtoto kwa nyumba au operate vitu za stima peke yake.
Kai akituonyesha baadhi ya nyaya za umeme ambazo zinaelea juu ya mti huku vikingi vya umeme vikionekana kukaribia kuanguka.
As a community, we demand that power is restored because this is our right. We are paying for these services and we need to get value for our money. Food has been lost in the refrigerators. Children have been suffering as they do their homework because they have to do it under either emergency lighting or even candles. We also demand that because there are three lines supplying this area, and understand one of them is having a history of low voltage. This is something that has been happening for so many years, and it is something that does not even give us confidence.
So I can say that Kenya Power should pull their socks and make sure that this place is safe, because right now, as you can see, the power lines are very low and they've been low for a very long time, but they're not responding. This place is not safe.
Wakazi hao wanadai kuwa wamepiga ripoti kwa kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC ila hakuna lolote ambalo limefanywa.
Of course, there's a possibility that the transformers that were installed during the rural electrification could not take more power, more installations. So there's a possibility that the transformers are under pressure, overload and such like things. It is not us to decide when to do this. I think the Kenya Power Lighting Company are in a better place to know the amount of load. But I would imagine this is only for domestic use. I think it should be able to sustain. But again, that is something that Kenya Power and Lighting should look into.
Wanadai kuwa hali ilikuwa mbaya zaidi wiki jana, kwani hawajakuwa na umeme ilhali wamekuwa wakilipia kila mwezi.
It is my right to have power. Like Stima ndio hiyo imeongezewa kutoka first 65% for the domestic users from 31 units and above. You can imagine how much you will be paying. Unaona? And again ndio hiyo sasa, hata mtoto wangu on Thursday alilala midnight tukistruggle na homework. Jana yenyewe akawa amesahau homework yake moja, 6:30 alikuwa shule. Unaona? Sasa hiyo masaibu yote, like unaona mtoto anateseka, wewe mzazi unateseka, stima yenyewe umelipia. Si kama sasa sisi tunatumia token. Si already wako na pesa yetu. Is that not robbery without violence? Yes. Sisi tunasikia tunadhulumiwa kabisa.